3. Anasema hivi, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo roho kazi yake ni kuweka uhai. Tulisema katika kitabu cha Warumi 8, roho ndiye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Kwa hiyo ule mwili wa kufa, alisema yule roho akiwa ndani yenu anauisha na miili yenu iliyokuwa katika kufa. Kwa hiyo roho ndiyo mtia uzima. Bwana asifiwe. Huyo anaua roho, anaua nguvu ya mauti ndani ya Mkristo ipatikanayo kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo anapoingia ndani yetu, mauti hufa. Amen. Mauti huharibiwa. Mauti inakosa mahali pa kutawala, kwa lugha nyingine inakosa mahali pa kuwa na dominion ndani ya miili yetu kwa sababu ya yule roho anayekaa ndani yetu. Amen. Kwa hiyo tunapomsema Roho Mtakatifu, hatumsemi mtu wa tatu katika utatu. Na hilo ni kosa. Eti tunamsema a third person in Trinity. Roho Mtakatifu is God himself, ndio Mungu mwenyewe. Mungu ni roho, Yesu anasema. Amen. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo humwabudu katika roho. Kwa hiyo God is a spirit. Kwa hiyo anapokuja katika utendaji wake, hatuwezi kusema utendaji wake ni utendaji wa daraja la tatu. Hapana, yeye is the life giver, ni wa kumtoa uhai. Kwa hiyo tunampata yeye, tunapata uhai ulioua, uhai ulioua mauti, sio mauti iliyoua uhai. Yeye tukimpata, tunampata anayetupa uhai uliopelekea mauti kuharibiwa, haina nguvu na sisi. Kwa hiyo ile power ya mauti haiwezi kutuweka kuwa mateka katika dhambi. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Kama yeye is a giver of lives, kwa hiyo yeye pia anahusika katika utendaji wa mambo yote yapatikanayo kwenye kanisa, kulifanya kanisa kuwa hai. Amen. Kulileta kanisa katika uhai. Na uhai wa kanisa ni ile hali ya kila siku mtu kuwa na njaa, kuwa na kiu, kuwa na hamu ya kusikia kutoka kwa Mungu, kuishi kwa kujua kwamba Mungu anasema na wewe kila siku. Uhai huo tunaotaka kutoka kwake unatufundisha neno tulisoma jana. Ule uhai wa Mungu ndani yetu unatufunulia sisi, mambo ya siri sana yasiyojulikana na watu, ambayo Mungu aliyaficha au aliyazimu tangu zamani kwa utukufu wetu. Kwa tunavipata vitu ambavyo ulimwengu hauwezi ukavipata kwa kuwa hawana Roho Mtakatifu aliye ndani yao. Kwa hiyo kanisa lina uhai wa kusikia, ndio yeye atupae njaa ya kusikia, kwa kuwa neno la Mungu linaishi. Kwa sababu andiko anasema Mtume Paulo, kila neno lenye pumzi, lenye uhai, lenye pumzi ya Mungu lina uhai wa kutuingiza sisi katika haki, utakaso na katika ufalme. Nichukue andiko moja kwenye uhai huo wa Mungu unaosemwa kwenye neno. Bwana asifiwe sana. Unasemwa Kwenye kitabu cha Waebrania sura yake ya 4. Waebrania sura yake ya 4 inasema mstari ule wa 12. Anasema hivi, maana neno la Mungu li hai. Ndo kule kwenye Yohana anasema maneno ninayowaambia ninyi ni uzima, lina uhai, lina, it's a living word, lina pumzi ya Mungu. Likiwa hai lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wao ukatao kuwili, linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Huyo Roho ndiye hasa pumzi ipelekayo uhai pale neno la Mungu linapoitika mioyoni mwetu, linapopokewa kwa imani, linapoingia ndani yetu, lina uhai, linasababisha imani ikue ndani ya Mkristo, lile neno likiwa hai. For example, kuwa na neno la Mungu ndani ya kinywa chetu ni uwezo wa Mungu unaotoka kinywani mwako kuweza kukamilisha kusudi la Mungu katika yale uliyoyasema. Ndio maana anasema lina nguvu. Kwa lugha nyingine anasema it's active. Active katika utendaji. Lina uwezo wa kuingia kwenye eneo na kutenda. Sio tu nguvu kwa sababu nguvu, lakini lina uwezo wa kwenda. Kwa mfano, Bwana asifiwe. Ezekieli alipokuwa kwenye mifupa mikavu, alipochukuliwa, Biblia inasema alichukuliwa katika roho hata katika bonde la mifupa mikavu. Bwana akamwambia Ezekieli, mifupa hii yaweza kuwa hai? Aliulizwa tu ile neno, je, yaweza kuishi? Yaweza. Hiyo lugha tu ukiangalia macho ya mtu ya kibinadamu hayana majibu kuhusu mifupa, kwa sababu ilishaachana na nyama na viungo viliachana, hata mifupa na mifupa iliachana, nayo kila kilichokuwa kwenye mwili kilioza. Kilioza. Alafu sio kuoza kikawepo, kikapotea katika umbo la kama ilikuwa ni mwili, ikawa vumbi. Amen. Asili ile kibinadamu huwezi ukasema kiakili, kama mtu mwenye akili anayenenda katika jinsi ya mwili. Watu wanaoenda kwa jinsi ya mwili maana yake wanaenda kiakili za kimwili zenye kuona, kusikia, kugusa, kuonja na kunusa. Kiakili unaweza ukaangalia ukasema, hebu tusidanganyane hapa, hii mifupa hii haiwezi kuishi. Lakini swali lilipokuja lilisema, je, mifupa hii yaweza kuwa hai? Yaweza kuishi? Ezekiel alikuwa ni mwenye busara. Alimwambia Bwana, wewe wajua swala la mambo yasiyowezekana kwa mwanadamu kwako yanawezekana. Kajibu vizuri. Mungu akamwambia basi iambie, anasema iambie, itabirie, itamkie, iambie mifupa hii. Bwana asifiwe. Ezekieli ni mtu kama mimi na wewe, hatuna sifa ya ubora kupita yeye, na yeye hana sifa ya ubora binadamu. Amen. Lakini Mungu akamruhusu.
Tumia kinywa chako, ninakuruhusu iambie mifupa. Iambie mifupa nini? Lisikieni neno la Bwana. Hivyo tu. Haleluya. Sema amen, amen. Sijui kama hiyo lugha inaeleweka. Lisikie neno. Hebu fungua Ezekieli hiyo. Labda tuangalie kama tutakuwa pamoja. Ezekieli 37. Nianze mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye alinichukua nje katika roho ya Bwana. Sema amen. Akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Anaongea Ezekiel, mikavu sana. Anasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wajua wewe. Wajua wewe. Ezekiel aliogopa kukosea katika kinywa chake. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Lile neno lenye pumzi, lenye uhai, maana Roho ndiye atiaye uzima. Amen. Roho ndiye awekaye uzima kwenye neno. Tukiwa na uhai kwenye midomo, uhai wa Mungu kwenye neno la mdomoni mwetu, mifupa inasikia. Mungu anasema iambie mifupa, lisikieni neno. Neno lililokuwa na uhai, Roho aliyemchukua Ezekieli akamweka katika hilo bonde la mifupa mikavu, huyo neno, huyo Roho huyo aliye anasema katika roho ya Bwana, huyo roho ya Bwana ndiye Bwana mwenyewe anayeongea, ndiye Bwana mwenyewe anayeongea ndani ya neno, ndiye anayeongea ndani ya hilo neno, anayemruhusu Ezekieli sema. Ndio huyo Roho anayeongea kwa picha ya Bwana katika kinywa, anamwambia Ezekieli, sema, tabiri, iambie, toa unabii. Napenda hiyo. Haleluya. Kuna lugha vingine tunaweza tukashindwa kuelewa. Lugha yenye pumzi ya Mungu tukiwa nayo, tunaweza tukageuza mazingira, badiliko la kimaisha, badiliko la kitu chochote maishani. Bwana asifiwe. Akamwambia hivi, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie. Nasikia hiyo lugha, uiambie. Hiyo ndo natamani uiangalie. Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Kwa hiyo Roho alitembea kwenye hilo neno, akasikilizwa na mifupa ikasikia neno, na mifupa ikawa tayari kutii kinachozungumzwa na neno lenye pumzi. Na huyo Roho, kumbukeni katika Warumi anasema ndiye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu. Huyo huyo ndiye atakayeuisha na miili yenu iliyokuwa katika hali ya kifo. I say, kama kuna uhitaji mkuu wa dunia hii wa mtu aliyemwamini Yesu, sio pesa, roho. Pesa zina usikivu, zina utii. Mifupa iliyokauka ikasikia. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo mifupa inaambiwa, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Hii ni lugha nyingine kabisa isiyokuwa ya kibinadamu, ni lugha ya kiroho. Anasema Yesu mwenyewe, anasema Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe anaongea hivi.
Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kuwaweka huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na maneno haya alipoyasema, alifunga kile chuo akaketi. Kisha wakamkazia macho, akawaambia, maneno haya yametimia. Yaani hayako katika eneo la kibinadamu, yako kwenye eneo la mambo yaliyotendeka. Maana Roho ndiye atiaye uzima. Kwa hiyo Roho yuko juu ya Yesu, alafu kinywa chake kinasema maneno nitakayoyasema kwa masikini, hakuna atakayekuwa masikini na hata kuwa masikini. Amen. Kwa atakayekuwa yuko kifungoni akitamka hata kuwa kifungoni tena, maana Roho yuko juu yake. Bwana asifiwe. Sema amen. Anaposema basi mtabaki Yerusalemu hata siku mtakapovikwa uwezo utokao juu, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu huyo Roho Mtakatifu. Anakuja kutupa nguvu kwenye mdomo, kwenye neno, hamna pengine. Anashika ulimi wako, alafu anaweka neno, alafu anatoa neno kwenye kinywa, na lile neno linaenda iwe nuru, nayo nuru ikawa. Ndivyo ilivyokuwa kwenye uumbaji wa siku ile ya kwanza. Nchi ilikuwa ukiwa tupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Bwana akashuka akakaa juu ya uso wa maji. Bwana Mungu akasema iwe. Angelisema iwe bila Roho hakuna kitu kingetokea. Roho ndio act, anaingia kwenye action, ndio anaingia kwenye utendaji. Haleluya. Huyo Roho si wa kawaida. Petro alimwambia Anania na Safira, ya kuwaje leo wewe unaweza kuthubutu kumdanganya Roho Mtakatifu? Anania na Safira kogopa wakafa. Kwa hiyo Roho, amen. Anasema hivi, Bwana aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Nafurahishwa hapo, chochote kitakachosikia kinaishi. Amen. Chochote kilichokufa kinasikia Roho anachosema, kinaishi. Amen. Na ndio maana nimefurahishwa na lile neno kusema kwamba Roho Mtakatifu kazi yake ndani yetu nyingine is to kill the power of death. Kazi yake ni kuua nguvu ya mauti iliyoletwa na dhambi. Kwa hiyo ndio maana kule kwa Paulo anaandika kwa Korinto anasema, kuko wapi ewe mauti kushinda kwako? Maana Roho aliposhuka kwenye mwili wa Yesu, ule mwili uliamka ukawa hai. Mpaka leo kaburi liko wazi. Kuko wapi ewe mauti nguvu zako? Na huyo huyo Roho ndio anaishi ndani yetu. Amen. Anasema hivi, nami nitatia juu yenu, nani nitatia mishipa juu yenu. Yaani Roho anazungumza kwa kinywa cha Ezekieli. Nitatia, nitaweka mishipa, nitaweka mishipa, nitaweka nyama, nitaweka. Ndio maana ninaamini katika nguvu ya uponyaji. Miujiza inawezekana at any time, hata katika eneo la point of death. Mtu anaweza akawa kwenye kabisa madokta wameshindwa, lakini enyi mifupa, enyi mishipa, enyi nyama, njoeni juu ya huyu mtu. Pa! Mtu aliyekuwa na kufa anainuka. It is very possible. Kwa nini? Kwa sababu tuna yule Roho. Haleluya. Tuna huyo Roho. Jamani, huyu Roho si wa kununuliwa na hela. Na mtu mmoja anaitwa Simeoni alitaka kununua huyo Roho kwa pesa. Hauziki.
Anaingia kwa watu tu waliomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Haleluya. Glory to God. Haleluya. Nafurahishwa na hili andiko, maneno anayezungumza Ezekieli yanatoka kwenye mdomo wa Ezekieli, lakini Mungu ndiye ameyaweka. Kwa mfano, tuchukue tena maneno mengine, chukue maneno mengine, tuende kwa Nabii Yeremia. Nabii Yeremia sura ya kwanza ni nabii asiyejitambua. Kwenye sura ya kwanza ni nabii asiyejiamini. Amen. Kwenye sura ya kwanza. Lakini kwenye sura hiyo ya kwanza neno la Bwana lilimjia Yeremia kusema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Nafikiri jana niliwaonyesha andiko la Ayubu aliyosema Roho ndiye anayetuumba sisi. Roho ndiye anayetuumba sisi. Hata ukienda kwenye tumbo la Zakaria utakuta Roho Mtakatifu ndiye aliingia kumuumba Yohana tumboni. Amen. Ule uumbaji wa mtu tumboni si mtu Bwana anajenga, anafanya ile mishipa. Iko mishipa ndani ya binadamu humu. Kwenye kitabu changu cha ile Kiingereza cha Biblia kinasema mishipa ya binadamu iliyokuwa kuanzia kichwani mpaka kwenye ikifumuliwa moja baada nyingine ni kilomita 800. Ukiunganisha kilomita 800. Hakuna injinia wa hiyo, hata aje nani hawezi. Mshipa kamoja tu kakienda wrong hapa, kukitafuta mpaka waende India, na wakikishindwa mtu anakuja kwenye sanduku amekufa. Kamshipa kamoja. Lakini hebu imagine Holy Spirit ameunganisha, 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 alafu ile mishipa inakuwa na mtoto, inaongezeka mpaka anakuwa mtu mzima wa futi 6 na inchi 6. Chochote anachokiwaza kinakubaliana na mikono na miguu na kila kitu kinaendeshwa pamoja kwa mfumo unaoenda tena kwa mapigo ya moyo ya kawaida kabisa, 80 kwa 120 ikiwezekana. Madokta anasema una afya ya kutosha, una tatizo la moyo. Mle ndani ya moyo, moyo haujawahi kupumzika, kugonga kila saa. Wakati mwalimu kiongozi mkuu Roho Mtakatifu alipotengeneza, alifanya kazi. Mainjinia wetu wa magari hapa, magari ukiangalia yanakongoroka kila siku. Lakini Roho Mtakatifu is above, yuko juu ya akili za kibinadamu. Sema amen, amen. Na humo ndani anaweka uzima. Yaani hiyo ndio kitu kinachonifurahisha. Anaingia ndani yako alafu yani yeye ndio life giver. Uhai. Uhai wa Mungu. Haleluya. Mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Anajizungumza kwa kutokujielewa, kujiamini. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza na kujenga na kupanda. Haleluya. Sema amen, amen. Wakati Roho yupo katika kinywa cha mtu, umfanya mtu kwa sababu ya maneno ya kinywani mwake humfanya mtu kuwa kwenye level ya juu ya asili nyingine zozote za utawala. Haleluya. Katika vitu vyote vya katika ulimwengu huu wa mwili na wa roho, Roho anapokaa kwenye kinywa na akaweka neno katika kinywa chako, anakutoa kwenye ile level ya chini. Anasema, tazama nimekuweka juu ya falme na mataifa. Haleluya. Ningesema hivi labda kwa lugha nyingine. Bwana asifiwe. Sio vibaya utakapomwona mhubiri anaweza akawa anasimama mahali kuhubiri, alafu unawaona wafalme wa dunia wanatetemeka mbele yake. Tunaelewana watu wa Mungu? Usishangae kwenye hilo. Wako wahubiri wengi wametikisa dunia na wafalme wamejipendekeza kwao. Haleluya. Na wengi wanatuma hata prayer request kwa wahubiri, na Mungu anasikiliza maombi na anatoa majibu, na kiongozi wa nchi anatetemeka, anasema kweli Mungu amefanya wa fulani. Kumbuka mambo ya kina Daniel, kina Meshaki, kina Abednego. Wale jamaa walikuwa wanaweza wakageuza mawazo ya mfalme. Amen. Na mfalme anakusudia kufanya mabaya, hawa jamaa wanapindua mawazo ya mfalme mpaka mfalme anakuja kujipendekeza kwao, anasema hakuna Mungu kama Mungu wa Daniel. Haleluya. Kwa hiyo na mimi nafikiria kwamba sio vibaya hata na wewe na mimi ukifika mahali anasema Roho anakuambia nimeliweka neno langu kinywani mwako. Haleluya. Lile neno haliji kavu. Mungu akishasema vile lina roho. Yesu anasema kwenye sura ya 6. Amen. Mwili hauna kitu, lakini roho ndiyo itiayo uzima. Amen. Sema amen. Haleluya. Mbona naona kama mnajifikiria, sijui kama. Jiwazie, usiniwazie mimi, jiwazie wewe. Pata hayo mafuta ya huyo roho. Amen. Unajitamkia mwenyewe, sintalala njaa duniani. Hautalala. Mashahidi wangu. Mashahidi manake watendaji kazi pamoja na mimi katika mwili, mkiwaonekana ninyi, lakini mimi nitakuwa ndani yenu kama roho. Simple as that. Anaingia ndani yetu, anakuwa roho, anaanza kufanya mambo yale yale. Zile kazi nizifanyazo mimi, ninyi nanyi mtazifanya, naam, kuliko hizo kubwa. Yule yule roho. Bwana asifiwe. Sema amen. Anasema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Liko kwenye ajenda ya Mungu akiwa Roho anakaa ndani ya hilo neno. Kila neno lililoko kwenye kinywa chako liko kwenye ajenda ya Mungu. Naeleweka ajenda ya Mungu, eh? Sema amen, amen. Kila neno liloko lenye pumzi ya Mungu kinywani mwako liko kwenye ajenda. Yaani aliko kwenye program ya kibinadamu, liko kwenye program, limekuwa programmic na Mungu mwenyewe ameliweka mwenyewe, kaliandika mwenyewe kulitimiza. Amen. Kwa hiyo halipo kwenye eneo la kushindwa, liko kwenye eneo la kutimia. Pale unapolisema, pale tunapofungua mdomo, naliangalia kinywani mwangu nilitimize. Bwana asifiwe. Ili kung'oa, ndivyo maandiko yanavyosema. Ili kubomoa, ndivyo maandiko yanavyosema. Ili kuharibu, ndivyo maandiko yanavyosema. Ili kuangamiza, ndivyo maandiko yanavyosema. Ili kupanda na kujenga, ndivyo maandiko yanavyosema. Ajenda mbili kuu. Amen. Moja, kuharibu shughuli, mipango na makusudi ya adui yako wewe. Maana Mungu hana adui. Shetani ni adui yako, si adui ya Mungu.
Kwa Mungu alishashindwa na Mungu hawezi kushindana. Amen. Mungu hawezi kupigana. Kwa nini Mungu apigane wakati Mungu yeye ni mshindi? Hakuna kiumbe kinachoweza pigana na Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa sisi kumshinda adui, na tunamshinda kwenye lile eneo la sisi Mungu ametupa kwenye lile neno. Kwa hiyo ni ajenda ya Mungu ndani yake tuwe na neno linalotupa sisi kusema katika ushindi tuliopewa ambao Mungu ni ametupa. Tuko kwenye ajenda ya kufanya Mungu alichosema basi. Na alichosema akaweka mdomoni kwako ili tuseme. Simple as this. Hallelujah. Hebu sema nayaweza mambo yote. Hiyo lugha sio rahisi, lakini ukisema ikiona pumzi ya Mungu, so simple. Kwa sababu sio wewe usemaye kwa lugha yako ya Kiafrika, lakini kwa lugha ya rohoni lile neno la Mungu. Sio lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili kwa ajili ya communication ya kati ya mimi na wewe, lakini kwa yule pumzi aliyoko ndani ya lile neno akaongea Kiswahili ili Kiswahili kile kisikilizwe na wengine, lakini katika roho ni lugha nyingine ya roho, sio lugha ya mtu. Amen. Bwana asifiwe. Nilisoma jana katika Wathesalonike, no, Wakorinto, anasema hivi, tukiyanena na kuyatafasiri maneno ya rohoni kwa lugha ya rohoni. Kwa hiyo kama nikiongea Kiswahili ni kwa faida ya masikio yako na akili za Kiswahili ziweze kupata connection ya maneno ya rohoni yanayoweza kukupeleka wewe, kukufanya wewe na kukujenga wewe kwenye maeneo ya rohoni uliopewa kumiliki na kutawala. Kwa Kiswahili is a means of communication, lakini Kiswahili sio lugha ya rohoni. Iko lugha ya rohoni inapotumika neno la rohoni. Amen. Sijui kama nimeeleweka. Hapa anasema Yeremia, waona nini? Akasema nauona ufito wa mlozi. Sasa nikikuuliza ufito wa mlozi ina maana gani kwenye neno analosema? Umeona vema, maana na mimi nalitazama neno langu nilitimize. Kwa hiyo lugha iliyozungumzwa ni ya rohoni, lakini ikaleta tafsiri kwa lugha ya kawaida tuielewe. Mungu uliangalia neno unalolisema wewe. Amen. Simple as that. Roho anatembea na lile neno unaloliongea. Hebu tupindue dunia. Amen. Tutengeneze maneno yanayoweza pindua dunia yatokanayo na Mungu, kwamba ametupa sisi, amesema ametupa sisi, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Mpaka kila kiumbe. Yes. Unaweza ukasimama kama Nuhu, simba njoo, simba wakaja. Kwani kuna shida gani? Mbona walimsikia Nuhu? Ni sisi tunaweka limitation ya vitu vingine. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni sisi tunasema tu haiwezekani. Lakini hapa nimekuambia tu sema na yaweza mambo yote. Ukishasema vile ni lugha ya rohoni. Simple as that. Kibinadamu haiwezekani. Lakini kwa kuwa ni ya rohoni na yaweza mambo yote katika yeye, inawezekana. Haleluya. Sema amen, amen. Hebu sema na yaweza mambo yote. Bwana asifiwe. Ili kung'oa ajenda ya Mungu, ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, kufanya nini? Na kuangamiza. Ili kujenga. Ajenda namba 2 ni baada ya kazi za kila mpango wa kiadui, wa kishetani, uharibiwe, ubomolewe, uvunjwe vunjwe, alafu jenga na maneno. Jenga. Bwana asifiwe. Maneno ni roho. Narudia tena. Yesu anasema hivi, kila neno lisilo na maana utakalolitoa kinywani mwako utalitolea hesabu siku ya mwisho. Kwa nini unitolee hesabu? Ni kwa sababu yale maneno uyazungumzayo hayapotei, yanaishi. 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 Geukia jirani yako mwambie maneno yako yanaishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haya mambo ni mazuri, ni matamu tunapoyasikia au kuyaelewa, Yanazidi kutufanya tuendelee kuingia katika eneo letu la ajenda ya Mungu. Ajenda ya Mungu, usiwe katika mazingira yatakayokupelekea kuhuzunika na kukosa furaha kwenye majira ya uhai uliopewa na Mungu. Kwa hiyo tukubali tuko kwenye mazingira yanayoruhusu, tuko kwenye mazingira ya uumbaji wa Mungu katika kinywa chako. Amen. Fungua pamoja na mimi Warumi 8. Warumi 8. Haleluya. Inasema hivi, Romans chapter 8. Nianze mstari wa 6. Warumi 10 samahani. Is it 10? Yes. Warumi 10. Warumi 10 mstari wa 6 anasema hivi: bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yani ni lile neno la imani tulihubirilo. Amen. Pumzi ya Mungu iko hivi. Pumzi ya Mungu iko hapa. Kwa maana sionei haya Injili. Msikia lugha eh? Bwana asifiwe. Sionei haya Injili kwa kuwa ni uweza nguvu ile, uweza nguvu ile. Kwa kuwa ni nini? Uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie. Kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Oh, kuna nguvu. There is power ndani ya gospel inapohubiriwa. Okay, gospel, injili ni habari za Kristo Yesu. Alikufa, alifufuka, alizaliwa na bikira, alizaliwa Bethlehem ya Wayahudi, akafa zama za Pontio Pilato, akafufuka, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anatawala naye atarudi tena. Hiyo ndio injili. Sasa tukiipata injili hiyo, tuache hizi bla bla za dunia, tuipate hiyo injili, inaleta wokovu. Amen. Ikishaleta wokovu, ile nguvu ya Mungu iokoayo ikishaleta wokovu, inakwambia hivi hiyo injili kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa kuwa inaleta haki. Kila aminie huhesabiwa haki. Kwa kuwa inakupa haki, anasema basi ile injili inakwambia hivi, usiwaze kwa kufikiri moyoni au kufungua kinywa cha moyo wako kufikiri jinsi tena ambayo Yesu anaweza kaja duniani kimwili aje kufa kwa ajili yetu, au akienda kaburini afufuke atuletee tena ukombozi. Maana maadui zetu, malango ya kuzimu yameshindana na sisi. Kwa hiyo tunapambana usiku na mchana, tunapigana usiku na mchana katika ulimwengu wa kimapepo. Malango ya kuzimu yanatushinda, yanatuonea, tunalala kwa shida, tunalamka, mateso ni mengi, wachawi wanatuonea. Baba tuokoe. Hata kuja duniani Yesu tena. Kwa maana hiyo, Kitabu kimefungwa cha Yesu kuja mwilini, aende Golgotha, afe, aende kaburini, akupigie maadui zako. Alishamaliza hiyo biashara. Sasa Roho wa Mungu atembeaye kwenye Injili, amen, Bwana Yesu asifiwe, ndiye anayeingia kwenye kinywa cha mhubiri, anasema usiogope, ile haki yako ipatikanayo kwa imani, kwa imani iko hapa. Unasikia eh? Unanisikia watu wa Mungu? Iko hapa katika kinywa chako na katika moyo wako. Hapa mahali pengine ile nguvu iko hapa. Tuna pumzi ya Mungu. Amen. Tuna roho wa Mungu ndani yetu. Yuko hapa na anatembea hapa na neno. Fungua kinywa, moyo wako ulichokijaza kitoke. Kilichokaa ndani yako kikitoka, kitagawanya maji ya bahari ya Shamu. Kitatoa maji kwenye mwamba. Kitasababisha mana mahali pasipokuwa na chakula patatokea chakula. Jangwa litakuwa ziwa, atasababisha kware watakuja from nowhere. Kinywa chako kifungue, ndipo haki yako utakapoipokea. Lile neno la imani lililoko kwenye pumzi ya Mungu, na kila amwaminie hatatahayarika. Sintaionea Injili, sintaaibika, kwa kuwa kinywani mwangu, moyo wangu umelijaza neno lake, na pumzi yake iko ndani yangu, nami nikiongea. Unajua kuna vitu vingine kuwa mwenda wazimu wa mambo ya rohoni. Unaelewana eh? Usitumie maarifa mengi ya akili, maana akili huwaga inaogopa kwenda mahali kwa sababu haina nguvu. Lakini kuwa mwenda wazimu wa maneno. Usiogope kusema Mungu amenibariki. Usiogope kusema mwaka huu ni mwaka wangu wa furaha. Usiogope kusema naweza mambo yote. Usiogope kusema je, wewe ongea hata kama hakuna mazingira yanayokuruhusu yaongea maneno, yazungumze tu. Mazungumzo yako yawe kwamba unaweza. Yawe kwamba hakuna wa kunishinda. Hiyo tu. Sema amen, amen. Namwangaliaga Musa kuwa mfano wa role model yangu. Musa. Unajua Musa pote ile ambali ni binadamu. Alizaliwa na mama yake, akaona sio vyema tupe mtoto wake afe, acha mweke kwenye kikapu, amweke juu ya maji. Mama akasema huyu mwanangu hata kufa, kufe. Lugha ya mama yake ikamweka mtoto kwenye kikapu alichokitengeneza kikawa kasafina. Na mtoto wa mfalme aliyesema watoto wote wa kiume wafe, binti wa mfalme ndo akaenda mtoni kuogelea. Akaingizwa mtoni. Mfalme tangu lini anaoga mtoni watoto wake wa kike? Lakini alisema siku, mimi dadi, mimi siwezi kukaa, maana kwanza nimeoga humu ndani haitoshi, mimi nasikia kwenda kuoga mtoni. Tangu lini mtoni? We mfalme, mtoto wa mfalme, unaenda binti ukaoge kwenye maji ya mto mchafu Nile. Hata kama baba mimi naenda. Kumbe ameingiziwa maneno na yule kama Musa. Kadada kameamka huko, kichaa kimemshika, kaondoka na wasaidizi wake hao mtoni. Kumbe anaenda kukutana na mtoto Musa ambaye mama yake amekataa asife. Beba Musa, peleka kwenye nyumba ya mfalme. Huyu mama aliyemzaa mtoto yuko wapi? Mama mwenyewe anatokea akasema, niko hapa. Utakuwa na kazi ya kumnyonyesha mtoto. Ndio, ndo mimi ndiye mzaa nitamnyonyesha. Mtoto akakomaa akawa mkubwa. Alafu mtoto anaambiwa na Mungu, nitakufanya. Sasa alikuwa ni mtoto wa mtumwa. Mnanisikiliza watu wa Mungu eh? Mtoto amekuwa kwenye nyumba ya mfalme, alafu anakutana na Mungu anamwambia, kuanzia leo wewe Musa, wewe Musa, wewe Musa manake aliyetolewa kwenye maji. Kuanzia wewe leo wewe ninakufanya kuwa Mungu ndani ya nyumba ya Farao. Farao hana nguvu kwako. Mimi nakufanya wewe kuwa Mungu. Alafu nakupa Haruni ndugu yako kuwa nabii wako. Kuwa nabii wako. Cheki ngoma inavyobadilika hapo. Mungu we.
Yaani yule yule aliyetangaza kifo chako ndiye anayepewa kazi ya kukulea. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu, eh? Yule yule aliyekutangazia hamtaishi, utakufa, mtoto wa kiume yote wa Kiebrania afe. Alafu ndio anapewa kazi ya kukutunza kwenye nyumba yake, akusomeshe kwa hela zake, ulale ikulu, utunzwe na walinzi wa ikulu, ulelewe na kuvalishwa mavazi ya kifalme. Alafu baadaye Mungu anakuambia haitoshi, sijakuweka nyumba ya mfalme, nimekuweka kuwa Mungu mbele ya Farao. Farao anauliza, we Musa, we Musa, Musa, mimi nimekutunza wewe, wewe nimekulea mimi, akili ulikuwa huna. Sawa, ukujua unafanya kazi gani, ulilazimishwa kama mfalme uwe mtumwa wangu. Kuanzia leo utajua Mungu ni yupi. Musa, unanitisha, una nini? Anasema na hii fimbo hii. Musa, fimbo zina nini? Hata na sisi tunazo. Fimbo inawekwa chini, inanyonya, inameza, inakula mafimbo ya Farao, ya ufalme, ya utawala. Itakuwa hivyo hivyo tunapojua kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwakanyaga na kuwatesa watesi wetu wanaoinuka kubomoa, kuharibu na kuangamiza kabisa, ili tu juu ya falme na juu ya mataifa. Haleluya. Na anasema hivi, na mimi naliangalia neno langu kinywani mwako. Yule roho. Ezekiel anasema hivi, enyi upepo, kuja upepo, upepo. Anaambiwa na Mungu, iambie, sema na upepo uje uingie hao watu. Mungu hakuongea na upepo, Mungu alitaka Ezekiel aliongea na upepo. Pepo kavuma, ukawajaa wale mifupa mikavu, mifupa ikainuka, mifupa kumbe ni watu, watu wakainuka wakasimama. Oh, kumbe ni jeshi kubwa. Oh, kumbe ni jeshi la Israeli. Allah! Mungu akasema, ni watu wangu. Walisema tumekufa, hatuna uhai, hatutaishi tena. Tazama wamekuwa hai. Huo ndio Mungu anachotaka na sisi. Kwenye siku hizi tunaishi, tusijitazame katika hali ya kijibinadamu, tutazame kile kilichowekwa kwenye kinywa chako, alafu kitoe kwa ujasiri, kilipue asubuhi kabla hujatoka kitandani, kitangazie nchi. Sikia enyi mataifa, hili ndilo neno la Bwana asema kwa kinywa changu. Unaongea alafu unafurahishwa na Musa eti anaambia wana wa Israeli. Musa naye mwenda wazimu, anajitia mwenda wazimu wakati mwingine. Kwanza akajikubali, mimi ndio Mungu mbele ya Farao. Full stop. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kutengeneza njia sasa. Piga zile chawa zilizokuwa zinawaingia Waisraeli, leo zitawaingia Wamisri. Kunguni waliokuwa kwenye vitanda vya Waisraeli mliowaekea kiuchawi, leo watahama kwenye vitanda vya Wayahudi, hawatajikuna usiku, wataingia kwenye nyumba ya Farao. Paka kitandani mwake Farao hatalala. Kila chura aliyetoka kwenye maji yaliyokuwa yanazungumza mabaya asubuhi, Waisraeli wasila, Waisraeli wasijenge, hao chura wataingia kwenye nyumba, paka bedroom, pakaingia kwa Farao. Chura wanakoroma kitanda. Alafu na mimi ninavyoogopa chura baba, nashukuru Musa aliwapeleka kwa Israeli, kwa Misri tu. Unajua chura anazaa na mdomo. Hivi mnafahamu kuna chura wanazaa kwa mdomo? Acheni hao chura wenu wanataka. Chura wengi wanazaa kwa mdomo. Akifanya hivi. Na mimi nitazaa. Kwa maneno haya ninazaa, mambo makubwa yatatokea, mambo ya heshima yatatokea, kizazi changu kitatokea kiwa na heshima duniani. Sema amen. Yes. Tumepewa kazi ya kupanda kwa mdomo na tutavuna. Alafu Musa anakutana Musa tutakutana mbinguni alafu tutaulizana maswali. Wewe unawaambia watu hiyo bahari hiyo kuna njia. Wewe Musa, hiyo kweli? Lakini aliamka akamwambia, msiogope, hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena, na tazama tangia leo mtauona wokovu wa Bwana. Na hapa ndipo tunapita hapa. Musa hapa hapa Musa, Musa hapa. Musa akiangalia hivi, ana macho kuliko Mchina. Yanaona upepo, yanaona bahari, yanaona mawimbi yanatokea wapi, yatakayovuma kunyanyua maji haya kwa ukuta na maji haya kwa ukuta, na Israeli atapita akiimba pambio. Hayo sio mambo madogo, ni lugha ya roho inayoingia mwilini kufanya manifestation. Na mimi naamini kuna mazingira yatatoka, giza litahama. Haleluya. Nawaambiaga Musa alifanyaga kitu fulani kinanichekesha. Musa huyu jamaa aliingiaga kwenye mahali ambapo Waisraeli wamejawa na hofu mchana, wanaangalia nyuma vumbi la farasi na mpanda farasi na mshika silaha, wanakuja mbio, alafu eti giza linatoka na jua linawaka. Huu si ubabe mwingine huu. Giza lina mchana, giza linaenda kukaa kwa Wamisri. Wanafikiri ni usiku umeingia, wanalala. Kule kwa Waisraeli jua linawaka, alafu ni mchana, wanapishana mjini. Hawa wanawahi nyumbani, giza limeingia, hawa ndio wanaona mchana, kazi inaanza. Misri mchana ukawa usiku kwa Wamisri, na usiku ukawa giza lisilokuwa la kawaida kwa Wamisri. Lakini kwa Israeli eti usiku ukawa mchana. Tunapishana nao ana kwa ana, au wako usiku au wako mchana. Nataka twende namna hiyo. Tutafika kwenye lugha hii ya rohoni, mafuta haya haya, upako huu huu, nguvu hii hii, aliyesema mtapokea nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Na kuambia hivi, tutaingia katikati ya mji, wachawi watatembea gizani, sisi tutatembea nuruni, wabaya wetu watatembea gizani, hawataona hata nyayo zetu, tutakapopita hawatajua. Jamani, ilishawahi kutokea hata mwaka 48, 49, baada ya Israeli kutangazwa kuwa taifa pale Yerusalemu kawa nchi, Waarabu wakatangaza, popote amkeni, shikeni bunduki, shikeni upanga, shikeni mkuki, mkimwona Myuda yoyote chinja. Wako hapo hapo Yerusalemu, wako hapo hapo wenyewe. Wanaanza kumuuliza Myahudi, umeona Myahudi mahali? Myahudi anakuambia kwa nini? Yaani ajui huyo ndo Myahudi. Giza. Anamfikiri ni asalamu alaykum mwenzake. Myahudi amepita hapa. Anamwacha Myahudi, anaenda kutafuta kivuli, hakipati. Na mimi nataka nikwambie hivi, ndivyo Mungu anafanya hata na leo. Kuna watu umekutana nao leo, hujajua walikutafuta wakuue mahali, lakini hawajakupata na wamepishana na wewe, wamekusalimia, wanasema wewe ni fulani bwana, ulisoma naye, kumbe hata hujasoma naye, ni mtu mwingine umevaa sura yake, huyo umeenda. Wacha Mungu akufiche katika sura nyingine ya Kristo ndani yako na yule Roho aliyekaa ndani yetu atupae uzima. Sema amen, amen. Hebu sema amen. Bana, kama mtaki kukubali basi acha mimi nikubali mwenyewe. Ni saa 12 kamili imefika, lisali moja limeisha. Ile Roho ndio atiaye uzima. Maneno haya ninayowaambia ninyi ni uzima, tena ni kweli. Haya maneno ni roho, kwa maana Roho ndiyo anayeleta uzima ndani ya mtu. Amen. Lakini jaribu, nakupa zoezi, nenda jaribu. Jaribu hata wewe mwenyewe. Ukiwa unasikia baridi sana usiku, iambie joto. Gia ndani ya nyumba, utaliona joto linakuja. Kuna malaika wataleta pumzi hapa, watakupulizia feni ya joto, utalala. Na wakati watu wanasema baridi, wewe unasema mbona joto unafanya hivi? Haleluya. Twende tutoe sadaka. Mungu akubariki unayenisikiliza kwa kupitia mitandao ya kijamii. Roho yuko juu yako, wala usiogope. Yeye atendaye miujiza hata sasa ataendelea kutenda kwa kupitia wewe na nyumba yako, na kila kitu utakachokisema kitatendeka kwa jina la Yesu. Tusimame tuseme amen. Kama una matoleo yako na sadaka, njoo tumpe Mungu wetu sadaka zetu.